Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la saba la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Kwanza, Papa na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 17 hadi aya ya 27. Na injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Siku ile Yesu aliinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuzwe wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea wakayajua hakika ya kuwa nalitoka kwako. Wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, si uombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa siku zote kuwaombea wenzetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuwaombea wenzetu siku zote, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunaona sala ya Bwana wetu Yesu Kristo akituombea mimi na wewe kwa Mwenyezi Mungu. Na sala hii ni sala kubwa sana. Yesu anadhihirisha wazi kwamba hakika ameyafanya yote aliyotumwa na Baba yake ambaye ni Mungu. Anaeleza wazi kwamba ile kazi ameifanya vyema, kazi ya utume ameikamilisha salama. Na sasa anawaombea wanafunzi wake waitekeleze kazi yake ya utume. Kumbe mimi na wewe tunaalikwa tuwe na moyo wa kuombea wenzetu kama anavyotufundisha Yesu leo katika Injili. Mara nyingi sana mimi na wewe tunashindwa kuombea wengine, tunashindwa kutimiza wajibu wetu wa kuombea wenzetu. Wengi tumebaki na tabia ya kupendelea maanguko ya wenzetu. Mmoja anapougua sisi ndio tunachekelea, mmoja anapoteseka sisi ndio tunafurahi. Kumbe hasa wale ambao Wanaochukua nafasi baada yetu tunapaswa kuwaombea mazuri na wala sio mabaya. Lakini utamkuta Mkristo Mkatoliki anaenda kanisani kwa ajili ya kumwombea mwenzake asifanikiwe, anaenda kanisani kumwombea mwingine aanguke, ili tu yeye aendelee kusimama vizuri. Kumbe sala hiyo siku zote haiwezi kusikilizwa. Ndiyo maana leo hii Kristo anatufundisha mimi na wewe namna ya kusali vyema. Tunaalikwa kusali kwa kuombea wenzetu, kwa kuombea wenzetu mema, ili na wao waweze kufanikiwa, kama anavyosali leo hii sala kuu ya kikuhani, anasali maneno ya kuaga. Na Yesu anamwomba Baba amtukuze yeye kama yeye alivyomtukuza Baba hapa duniani. Na zaidi kabisa anaongelea namna ambayo amemaliza kazi ile ambayo Mungu alimpangia kufanya, na sasa anasubiria tuzo aweze kupaa na kwenda huko mbinguni. Kumbe basi mimi na wewe tunaalikwa kumtukuza Mungu siku zote na kumtukuza Kristo aliyefanya kazi yake salama hapa duniani. Hivyo mimi na wewe tumepewa pia kazi ya kuombea wenzetu. Tuwaombee mazuri, tuwaombee mema hata wale adui zetu. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya mtakatifu tunayemwazimisha siku hii ya leo, Mtakatifu Yohane wa Kwanza, Papa na mfiadini. Atuombee kwa Mungu ili wale tulio na moyo wa kutowaombea mema wenzetu tuwaombee mema siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza, nawatakia Jumanne njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.